Kumekuwepo na maandamano kwenye baadhi ya majimbo hayo pamoja na mashtaka juu ya zoezi la kuhesabu kura huko Philadelphia katika jimbo lenye ushindani la Pennsylvania.
I've seen the pictures on TV of people counting the ballots in the Philly polling places, actually wearing Biden face masks.
Nimeona picha kwenye televisheni za watu wanahesabu kura katika maeneo ya kupigia kura ya Philly wakiwa wamevaa barakoa zinazosomeka jina la Biden pamoja na fulana za Biden.
Unaposema kuna kasoro katika zoezi hili na kutaka watu wasitishe zoezi la kuhesabu kura, hiyo ni kunyimwa haki.
Mgombea wa Democratic Joe Biden anakaribia sana kupata kura 270 za wajumbe kuliko Rais Donald Trump ili kupata ushindi, lakini Biden amekuwa na imani na zoezi la kuhesabu kura linavyokwenda na anatoa wito kwa watu waendelee kuwa watulivu.
Democracy is sometimes messy.
Demokrasia wakati mwingine haijanyooka, wakati mwingine inahitaji ustahimilivu kidogo, lakini ustahimilivu huo umekuwa umetunzwa hivi sasa kwa zaidi ya miaka 240 na mfumo wa utawala ambao umekuwa ukiangaliwa na ulimwengu.
Wakati huo Rais Trump bila ya kuwa na ushahidi aliwashutumu wa Democratic kwa wizi wa kura na ukandamizaji na kujaribu kuiba uchaguzi.
If you count the legal votes, I easily win.
Kama unahesabu kura halali, tutashinda kwa urahisi.
If you count the illegal votes, they can try to steal the election from us.
Kama unahesabu kura zisizo halali, wanaweza kujaribu kutuibia uchaguzi.
Wakati kura zinaendelea kuhesabiwa, kumekuwa na ushahidi mdogo wa udanganyifu au wizi wa kura. Bado kampeni ya Trump inaweka msingi wa kupinga matokeo, ikifungua mashtaka kadhaa yanayohusu zoezi la kuhesabu kura katika majimbo muhimu yenye ushindani mkali ikiwemo Georgia, Michigan na Pennsylvania.
I think they will do that in all the states that are close, in the hope that some of them might eventually get to the U.S.
Nadhani watafanya hivyo katika majimbo yote ambayo kuna ushindani ambao si mkubwa sana, kwa matumaini kwamba huenda hatimaye wengine watafika Mahakama Kuu ya Taifa, mahala ambako wanafikiria wana hadhira yenye huruma kutoka kwa majaji 6 wa kiconservative walio wengi dhidi ya watatu wa kiliberali.
Supreme Court, where I think they legitimately hope to have a more sympathetic audience with the 6-2 conservative majority.
Huko Nevada, kampeni ya Trump ilifungua mashtaka ikidai bila ushahidi wowote kwamba maelfu ya watu wasio raia walipiga kura.
They continue to count illegal votes.
Wanaendelea kuhesabu kura zisizo halali. Hiyo haikubaliki.
That is unacceptable.
Kampeni ya Trump ilishinda kesi kuhakikisha wawakilishi wanaweza kuangalia vyema zoezi la kuhesabu kura huko Philadelphia kwenye jimbo la Pennsylvania. Kesi kama hiyo ya kusitisha zoezi la kuhesabu kura ilitupiliwa mbali kwenye jimbo la Michigan. Nyingine huko Georgia inayowatuhumu maafisa wa uchaguzi kwa kuingilia vibaya zoezi la kura zilizo halali nayo pia ilipuuzwa. Kampeni ya Biden iliyaita mashtaka haya yasiyo na msingi yenye mkakati ulioshindwa.
They are meritless and nothing more than an attempt to distract and delay what is now inevitable.
Hawana sifa na zaidi ni kuvuruga na kuchelewesha kile ambacho sasa hakiepukiki.
Joe Biden will be the next president of the United States.
Joe Biden atakuwa rais ajaye wa Marekani.
Macho yote hivi sasa yanaiangalia Pennsylvania na Georgia. Trump lazima ashinde majimbo hayo mawili ili kupata urais, wakati Biden anaweza kushinda urais bila kuhitaji kura kutoka majimbo hayo mawili ikiwa anaendelea kushikilia ushindi mdogo kutoka jimbo la Arizona na Nevada. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.